Kwako nakimbilia Yesu, ni wewe utoshaye, e Bwana, hofu akinijia, Bwana yafiche
Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni.
kwako niokoe moyo wangu, e Bwana,
Okoe moyo wangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako.
ngome nyingine sina, Bwana, nategemea kwako. Bwana, niwapo muhitaji,
Niwapo uhitaji,
vyanzo vyako
utanijaza kwako.
kwako Bwana,
Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana,
kisima cha wokovu kwako moyoni Bwana, bubujika Yesu, bubujika Yesu, kwa mapenzi kwako Bwana, kwako Bwana,
bubujika daima. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima.
kisima kwangu moyoni Bwana, bubujika Yesu. E Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena Yesu, unavifinyanga tena,
Father, as we worship you, Lord, as we give you praise, glory and honor, Lord. Thank you, Father, for your love upon our lives. Thank you, Father, for your love upon our lives. We magnify you, Jesus. We give you praise, glory and honor. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu wa miungu. Asante mfalme wa falme. Asante Bwana wa milele, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you, Jesus. Too much, too much excess love. Asante mfalme wa amani kwa nafasi nyingine tena. Wewe ndiwe Mungu na hatuna mwingine. Wewe ndiwe mfalme wa utukufu. Wewe ndiwe Mungu wa milele. Wewe ndiwe baba yetu, ndiwe kimbilio letu, ndiwe msaada wetu. Wewe ndiwe tumaini letu na wewe ndiwe ngome yetu. Asante kwa uaminifu wako na kwa ukuu wako, kwa uweza na nguvu zako e Bwana. Asante kwa mkono wako mkubwa ambao uko pamoja na sisi, na asante pia kwa Roho wako Mtakatifu. Tunakuja tena mbele zako Mungu mfalme wa amani, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu tunaweka wazi kwako mfalme wa mbingu na nchi, ukaseme nasi kile ambacho tumekikusudia. Panda ndani yetu pando jipya e Bwana, na achilia mbegu ambayo itaota ndani yetu na kuzaa matunda yaliyo mema, mfalme wa mbingu na nchi. Achilia neno lako la wakati e Bwana, na nguvu zako zikaliatamie naye Mungu mfalme wa amani, na ukawe kinyume na yule adui anayeondoa mbegu iliyopandwa kwenye mioyo yetu, ili Mungu mbegu hizo iondoke kwenye maisha yetu, na zaidi sana tukapata kuweka kwenye matendo na kuzaa matunda e Mungu sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Funua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko, na Roho Mtakatifu akawe ni mwalimu mkuu kwa kila nafsi ambayo iko mahali hapa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Masikio yetu ya ndani yakasikie na macho yetu ya ndani yakaone kile ambacho tumekikusudia kutuonyesha siku ya leo. Sifa na utukufu ni za kwako katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu aseme amen. Amen. Asante praise team. Tunaweza tukachukua nafasi tukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado ndio saa 4 na dakika 47. Amen. Amen. Kwa tuna lisali moja mbele. Kwa usitoke. Amen. Daudi anasema kwamba nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Amen. Amen. Kila unapokuja kanisani njoo ukiwa unategemea kitu. Sawa? Ni bahati mbaya sana tulizaliwa, tukazaliwa kidini, tukakuzwa kidini, tukafundishwa kidini, tukalelewa kidini, tumeimarika kidini. Badala ya kufundishwa kiroho, badala ya kukuzwa kiroho, badala ya kuimarishwa kiroho na badala ya kukua kiroho, tukalishwa chakula cha dini badala ya kulishwa chakula cha roho, kiasi ambacho inakuwa kama mazoea Jumapili ni kusali tu kama kawaida, sio kama kawaida. Amen. Haleluya. Neno la Mungu lolote ambalo limetua kwenye moyo wako lina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu na kumfanya awe vile ambavyo anatakiwa kuwa. Neno la Mungu linasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwana wa mtu hata ajute. Amin. Anasema je, nikisema sitalifanya? Maana yake neno lote linaloachiliwa kwenye moyo wa mtu na kwenye nafsi ya mtu lina uwezo wa kuzalisha kile ambacho limeachiliwa ndani yake. Bahati mbaya sana hatujafundishwa hivyo kwa staili ambayo tunakuja kanisani tukiondoka yameisha. Yaani mtu anaingia na kitoka yameishia hapo hapo. Amen. Ndio maana tukaamua kuweka kipindi cha kwanza. Kama umetusoma tangu Jumapili iliyopita, tumeanza kwenda kwa vipindi viwili. Amen. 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 Kipindi cha kwanza tunakipa ile kuweka msingi wa mtu kwenye wokovu wake. Msingi wa Kikristo, msingi wa kiroho, ili akue. Hii tulikuwa tunahubiriana peke yake bila ule msingi mwingine. Unaweza kujenga nyumba. Ni sasa mtu ambaye anajenga ghorofa. Yaani ukinunua jengo kama hili, ukaamua kupandisha ghorofa mbili juu na wakati msingi ni wa nyumba moja, itafika mahali uta collapse. Amen. Haleluya. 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 Ndio maana Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 inasema kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari Maneno haya mchana na usiku. Anasema ili upate kutenda sawasawa na yaliyoandikwa humo. Alafu anasema kisha ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa maana yake ni kwamba hakuna kufanikiwa kwenye njia zako, hakuna kustawi sana mpaka kwanza kitabu cha Torati kimewekwa kinywani mwako. Kitabu cha Torati maana Biblia, maana neno la Mungu limewekwa kinywani mwako, maana umelila, umelishika. Ndio maana kwenye Ezekiel anasema kwamba na Mungu anamwambia kwamba chukua kitabu hiki ukila. Anasema nilipokila kikawa kitamu kwenye kinywa changu, lakini kilipofika tumboni kikawa kichungu. Kwa sababu uchungu kama wa kuzaa kitu, kuzalisha kile ambacho neno la Mungu limesema ndani yako na limeachiliwa ndani yako na ukalimeza na ukalichukua, linakuja kukuzalia matunda. Haleluya. Haleluya. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno haya. Maana nini? Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ni Mungu kuachilia neno lake kwenye moyo wa mtu. Amen. Amen. Ni Mungu kuachilia neno lake kwenye moyo wa mtu. Makusudi ya Mungu kwa mwanadamu sio kukupa maisha mazuri, sio kukujibu pale unapoomba, sio kukufanikisha kwenye kile unachokifanya. Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu sio kukupa nyumba nzuri, sio kukupa gari zuri, sio kukupa mke mzuri, sio kukupa mume mzuri. Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu sio kukupa watoto wazuri. Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ni kuachilia neno lake ndani ya moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ulipokee, then utazaa matunda. Haya mengine yote ambayo tunatafuta yanakuja automatic. Ndio maana nasema kwamba kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kutenda sasa na ndio. Kisha ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maana nini? Kustawi sana ni matokeo ya neno la Mungu ambalo limedhihirishwa kwenye maisha ya mwanadamu. Amen. Haleluya. Haleluya. Yohana 1:14 inasemaje? Nasema Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Injili Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 inasema hivi: naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, aliyejaa neema na kweli. Naye neno akafanyika mwili. Maana ni makusudi ya Mungu na ni kiu ya Mungu kuona neno ambalo linachiliwa kwenye maisha ya mwanadamu ligeuzwe lifanyike mwili, maana lidhihirike kwa jinsi ambavyo lionekane kwenye maisha yako. Naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake. Utukufu wake. Utukufu wake ni Mungu amejidhihirisha kwa jinsi ya mwili. Mungu ameonekana, macho ya nyama yakaona, mikono ikashika. Ndio maana waraka wa kwanza Yohana ile sura ya kwanza anasema yale tuliyoyasikia, kwamba lile neno tuliloambiwa tulilishika kwa mikono yetu, tukaliona kwa macho yetu, tukaligusa. Hilo neno ndio ambalo tumepewa na limefanyika mwili. Ndivyo waraka wa kwanza Yohana anatuambia. Kwa maana ni neno, kuna namna ligeuka, kwa sababu neno haliwezi likashikika. Neno haliwezi likagusika. Ili ligusike ni kwamba lazima lifanyike mwili. Kwa anaongea neno lipi? Anaongea kwenye neno la Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo alikuwepo neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo neno ndio kwenye mstari wa 10 anasema kwamba naye neno akafanyika mwili nasi tukauona. Kwa neno lolote ambalo Mungu analeta kwenye madhabahu yake linakuja kwenye moyo wake, lina uwezo wa kufanyika mwili kwenye maisha yako. Ila tu unatakiwa ulipokee, halafu ulitengenezee mazingira ya lenyewe kufanyika mwili kwenye maisha yako. Amen. Amen. Haleluya. Na linafanyikaje mwili? Kwa kuitafakari. Ndio maana Yoshua 1:8 anasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno haya mchana na usiku. Kwa kwanza utafakari, kutafakari maana yake kuwaza. Unaliwaza lile neno mpaka linafanyika mwili kwenye maisha yako, unaliona. Anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari. Kisiondoke kinywani, bali atafakari mchana na usiku. Maana mchana tafakari neno la Mungu, usiku tafakari neno la Mungu. Ukiwa wazi, utafakari neno la Mungu mpaka limefumbika, limeteza kitu ndani yako. Kisha unaliongea lugha yako, maneno yako yawe ni sambamba na neno la Mungu. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana Mungu anategemea mchana na usiku. Lugha yako ni neno lake. Lugha yako ni lugha yake. Kinywa chako kikifumbuka kiongee neno la Mungu kwenye maisha yako, hicho kinafanyika. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Mithali 8 mstari wa 20 na 21 inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, litashiba mazao ya midomo yake. Anasema uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake. The power of life and death. Maana kuna nguvu ya kuzuia uzima na kuna nguvu ya kuua ambayo imefichwa kwenye ulimi wa mtu. Kwa maana anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani, bali atafakari. Kwa unapowaza na kuongea, sikia, unapowaza unaongea. Mtu ni watu wawili ndani ya mtu mmoja, ni two in one. Mtu ni roho, ana nafsi na kwenye mwili. Unapowaza maana ni mtu wako wa ndani anaongea. Kwa unapotamka kwa nje ni mtu wako wa nje anaongea. Kwa mtu wako wa ndani na mtu wako wa nje wakikubaliana kwenye kitu kimoja, Mungu anafanya. Ndio maana anasema kwamba wawili wakipatana katika jambo moja wakaomba kwa jina langu nitafanya. Kwa sababu gani? Mtu wako wa ndani na mtu wako wa nje ni wawili katika mtu mmoja. Wakipatana kwenye jambo moja na wakaomba, Mungu anafanya. Ndio maana anasema yatafakari. Unapotafakari unaongea kwa mtu wa ndani. Unapoongea kwa nje unaongea na mtu wa nje. Maana mtu wa ndani akiongea lugha moja na mtu wa nje akiongea lugha moja, kitu kinatengenezeka na kinafanyika. Hakuna namna ambavyo inaweza kaacha kufanyika. Tunaelewana? Amen. Kwa unapokuja kanisani usije kama kutimiza wajibu. Kuja kupokea kitu ambacho ukikifanyia kazi kinabadilisha maisha yako. Amen. Amen. Kuna anayependa kufanikiwa? Au kuna ambaye hapendi kufanikiwa? Ambaye hapendi kufanikiwa anyoshe mkono nimsaidie kitu. Hamna ambaye hapendi kufanikiwa. Sasa kama hupendi kufanikiwa, kama hupendi kufanikiwa, eh? Kama unapenda kufanikiwa, maana haupendi kuto kufanikiwa, lazima ufuate maelekezo na namna ya kufanya ufanikiwe. Amen. Amen. Haleluya. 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 Tumefundishwa kwa neno la Mungu alichuji, sababu inaweza kufanya kile kitu ambacho unataka kufanya. Ukienda kwa motivational speakers wanaongeaga vitu vyote wanavyoviongea, ukiwasikiliza wale wanatoka kwenye neno la Mungu, hamna kitu kipya ambacho wanaongea nje. Yote ni yale ambayo Mungu ameyasema kwenye neno lake. Amen. Amen. Tofauti ni kwamba Wakristo hawaweki kwenye matendo. Duniani huko wanaweka kwenye matendo, lakini principle, kanuni ni zile zile, hamna kanuni mpya. Hawajaja na kanuni mpya, zote ni zile zile. Hawana kanuni mpya. Zote ziko kwenye Biblia. Sasa sisi tuna faida zaidi. Sababu faida yetu ni kwamba kuna nguvu nyingine inayokusaidia. Sababu mtu kupiga hatua na kwenda mbele, kuna nguvu nyingine ambayo lazima ikusaidie kufika kule unakotaka kufika. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 18 inasema hivi: nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa kuna nguvu nyuma yake ya kufanya ufanikiwe. Amen. Amen. Ndio maana watasikiliza wanaposikiliza, lakini wakitaka kufanikiwa wanaenda kwenye miungu mingine wafanikishe. Ukija kwa Mungu ni kanuni zile zile, ila unahitaji nguvu nyingine nyuma ya zile kanuni zikufanikishe. Amen. Amen. Sio sehemu ya somo langu, ila nimejisikia kusema hicho kitu ili ukae mkao mzuri. Sometimes nilikuwa natafakari jana na leo asubuhi, nikasema wiki iliyopita nilihubiri kama kwa nusu saa hivi. Nilihubiri kama kwa nusu saa tu, niangalie tuliporekodi nitumia dakika 49. Tukitoa zile dakika za worship niongea kama nusu saa hivi. Ni muda mfupi wa nusu saa, ni kitu kimoja nilikiongelea, lakini kile kitu kinaweza kikachange maisha yako kama ukikitafakari afu kama ukiapply kwenye maisha yako jinsi kilivyo. Amen. Kwa sababu ukiingia kwenye agano na Mungu, mambo ya Mungu yote yanakuwa ni ya kwako, ya kwako yote yanakuwa ni ya Mungu, mnakuwa ni kitu kimoja. Hamna separation, hamna tofauti, hamna kutofautishwa, hamna kutengwa. Wewe na Mungu ni kitu kimoja. Ndio maana Yesu anatembea anasema mimi na Baba tu moja. Mimi na Baba tu umoja. Akamwambia Filipo, ukiniona mimi umemwona Baba. Akasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Maana ni nini? Ni moja, ni kitu kimoja, ni two in one, hauwezi kutofautisha. Kwa ya Mungu ni ya kwake na ya kwake ni ya Mungu. Amen. Amen. Tumesoma hapa, tumesomewa hapa kwenye Yohana ile sura ya 10 mstari wa 35 kwamba na neno la Mungu haliwezi kutanguka. Ukianza kule mwanzo kule kwenye 32 33 alikuwa anasema mimi na Baba tu moja. Wayahudi wanataka kumpiga mawe, akamwambia kwa kazi ipi njema mnanipiga mawe? Wakamwambia kwa kazi njema unazofanya tupige mawe, lakini kwa sababu wewe mwanadamu wa kawaida kujifananisha na Mungu ndio maana tunataka kupiga mawe. Akamwambia kwani hamjasoma katika Zaburi imeandikwa ya kwamba nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu? Kama nyinyi mmekuwa miungu mliojiliwa na neno, si zaidi sana mimi nitoka kwa Mungu. Maana alikuwa analifaa Zaburi ya 82 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema kwamba ninyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Maana automatic tunapopokea, anasema kama nyinyi mmeitwa wana wa Mungu mliojiliwa na neno, maana neno la Mungu linaweza kumfanya mtu kuwa kama Mungu. Linamchange DNA yake. Linambadilishia asili yake. Amen. Amen. Unasema sisi ni uzao mteule, uzao wa kikuhani, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Tumeitwa tuonyeshe utukufu wa Mungu. Amen. Haleluya. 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 Sasa angalia neno la Mungu. Okay, kitu tunachotaka kufundisha leo ni fahamu uhusiano wako na Mungu katika maombi. Fahamu uhusiano wako na Mungu katika maombi. Amen. Haleluya. Fahamu uhusiano wako na Mungu katika maombi. Ndani ya nusu saa nitakuwa nimemaliza. Sasa saa 5 kamili. Nusu saa nimemaliza. Fahamu uhusiano wako na Mungu katika maombi. Fahamu uhusiano wako na Mungu katika maombi. Haleluya. Fikra ambayo unatakiwa uwe nayo kichwani kwako ni kwamba unapoenda mbele za Mungu, tunaomba ndio mambo tunayohitaji, tunaomba haja zetu tulizonazo, mahitaji tunayo tunaomba, lakini si kila wakati uende mbele za Mungu ukiwa na kitu cha kuomba. Na hata kama una kitu cha kuomba Mungu akufanyie, nenda kwa mtazamo wa kujenga na kuimarisha uhusiano wako na Mungu, na si kitu ambacho unataka kukipata kutoka kwa Mungu. Sababu lengo la kwanza na madhumuni ya kwanza ya Mungu kuweka maombi haikuwa ili uombe mahitaji yako akujibu, ilikuwa ni atengeneze relationship na wewe, atengeneze uhusiano wa kimapenzi kati ya wewe na Mungu. Si ndivyo sahihi nikisema uhusiano wa kimapenzi? Intimacy relationship. Unatafsiri vipi? Eh? Wale watoto wa Daddy I'm going. Sisi wengine tusoma St. Kidumu na mfagio. Eh? Jennifer, unaitafsiri vipi? Daudi.
Uhusiano wa ndani wa hisia, wa kihisia.
Aha.
Kama vile wa kihisia.
Uhusiano wa ndani wa kihisia. Sasa hiyo inakuwa haieleweki vizuri. Inakuwa kama vile ni sentence.
Yaani pasa kiufupi ni kwamba haina tofauti na mapenzi kabisa.
Aha. Ila kizazi cha siku hizi kusema mapenzi wana hamu. Haleluya. Haleluya. Uhusiano wa ndani. Sasa angalia, sasa sikiliza. Uzoefu, niseme uzoefu. Nitumie neno experience. Experience unatafsirije? Nitumie neno uzoefu haiji vizuri. Iko hivi. Okay, Mungu atakupa kuelewa. Yaani Mungu atakupa kuelewa ndani kwa ndani. Maana experience. Mimi nikiongea yeye Mungu atakupa kuelewa. Acha nitumie neno experience. Kwa sababu uzoefu halikai vizuri. Iko hivi.
Uzoefu, experience ambayo unaipata mahali ni ya muhimu sana kuliko kitu ambacho unalipwa hapo mahali. Mfano, mtu ambaye ameajiriwa kazini, experience kwake ni ya msingi zaidi kuliko mshahara. Tunaelewana? Sababu mshahara utautumia utaisha, experience inakaa na wewe milele na inaenda nawe kaburini. Sawa? Kwa mtu akiwa kazini, kinachomata kwake cha kwanza isiwe mshahara, iwe ni experience, uwe ni uzoefu, uwe ni ujuzi na maarifa anayoyapata kazini kwake. Unaelewana? Mahali popote pale ambapo unaajiriwa, unalipwa mshahara mdogo, unalipwa mshahara. Sikiza, kila ajira inayokuja mahali inakuja na kabla hujaajiriwa unaambiwa experience, uwe na uzoefu wa miaka 2, uzoefu wa miaka 3. Kabla hujaajiriwa unaulizwa uzoefu kwanza. Sawa? Kwa hiyo mtu ambaye amemaliza chuo, siku zote mtu ambaye amemaliza chuo huwa hatafuti kazi kubwa kubwa, sababu kwanza hana uzoefu. Anaenda popote pale. Cha msingi nini? Anapoandika CV apate mahali pa kuandika experience yake. Sababu kuna kazi hauwezi kupata mpaka kwanza warify, warudi nyuma kuangalia uzoefu wako ulionao. Sawa? Kwa kabla hujataka mshahara mkubwa, kwanza taka experience kubwa. Lazima umefanya mshahara nani expense mahali. Uzoefu wa miaka 2, miaka 3. Ukishakuwa na ule uzoefu, una uwezo wa kutaka mshahara mkubwa. Na hawana namna ya kukupinga. Wakikataa unaachana nao kama mama Maria alivyofanya. Sababu tayari ana uzoefu. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa unapokuwa kazini mahali popote pale unafanya kazi, akili yako iwe ni ujuzi gani unaupata ambao huo utakutofautisha na mtu mwingine. Ndio maana Ibra alipotoka pale Tigo alibaki analia, na mpaka leo akisema andike barua kurudi hawatakataa. Sababu kuna uzoefu aliokuwa nao ambao wengine walikuwa hawana. Alipatia pale pale kazini kwake. Na huo ndio ulimpa nafasi alipoomba mahali pengine. Kwenye nafasi zilipokuja alivyoangalia nafasi waliomuitia kumwajiri, alipofika pale walimbadilishia wakampeleka nafasi nyingine ya juu, tofauti na hesabu ya uzoefu aliokuwa nao. Uzoefu unaweza kutoa mahali pamoja kupeleka mahali pengine. Nataka nitoe mfano. Sawa? Kwa wewe ni mdada wa kazi za ndani, wewe unafanya kazi za ndani, wewe unafanya kazi za kujitolea, wewe unafanya kibarua, uzoefu ndio unakubadilisha maisha. Ndio maana kuna mafundi wengi ambao ni mafundi wa jenzi hawajapita VETA. Walikuwa ni vibarua wa mafundi wakuu wanaojenga nyumba, lakini wakati anajenga nyumba kama kibarua, anajifunza zile skills nini sasa? Anajifunza ule ujuzi kiasi ambacho nafika mahali na anajenga nyumba kama vile fundi mkuu. Juzi nilikuwa nasoma taarifa moja hivi, mtu ambaye alikuwa ni mfanya usafi wa ndani mahali, saizi ni daktari wa macho. Nikakumbuka kipindi tuko mkango ameenda kujifungua Kairuki, alionyesha mtu mmoja, mama mmoja ambaye alikuwa ni mfanya usafi wa hospitali ya Kairuki pale. Wakati anafanya usafi, wakati wanatoa damu mtu naye anaangalia, wanachoma sindano naye anaangalia, ghafla akajikuta ana ujuzi kuliko wengine, kiasi ambacho wakikosa mshipa wa kutoa damu wanamuita yeye, anatoa damu. Walichofanya ni nini? Hajasoma shule, ni kwamba pale pale kuna chuo, wakampa nafasi ya kujifunza tu, akasoma na akajia pale pale anafanya kazi. Kwa sababu ya uzoefu, uzoefu umembadilishia. Sasa watu wengi wanaajiriwa, wanapata nafasi za kazi, badala wakajikita kwenye kujenga uzoefu na mazingira mazuri, wakapata ujuzi wa ndani, wanapotezea. Haleluya. Kuna kipindi kuna dogo mmoja ashaondokaga hapa, alikuwa anafanya kazi, alipata kazi kwa Shio. Pale kwa Shio siku moja nimeenda, kuna hizo za kuchora chora. Yaani ukinunua kiwanja ili utafutia, kuna namna wachora chora. Kamchoro kamoja anasema ni sio chini ya 40,000. Kamchoro tu. Ambako hapo hautakiwi uende chuo kikuu. Na hauwezi kwenda kudai hati serikalini bila kwa kamchoro. 40,000 kamchoro kamoja. Sasa kwenye kampuni ambazo unakuta zinauza viwanja vingi, ni kwamba kila anayenoa kiwanja anapita pale. Kwa wakija wakiuza viwanja 10 una 400,000. Kwa ni kwamba kila siku hauwezi kukosa mchoro. Yule dogo alikuwa pale. Badala ya kutafuta ujuzi. Saizi sijui yuko wapi siku hizi. Aliondoka na mimi amenizulumu. Na mimi amenizulumu ya diera. Akaondoka. Okay. Nimeanzia huko makusudi. Nataka nirudi kwangu hapa kwenye somo la kwangu. Ujuzi ambao unaupata kwenye maombi ni wa msingi sana kuliko kitu Ambacho unataka kukiomba Mungu akupe. Amina. Sababu vitu tunavyopewa vinaisha, lakini ule ujuzi wa kimahusiano ya karibu ya kihisia ambayo amesema ya kwako na Mungu, hayo yanadumu na wewe milele, sababu yanakaa na wewe hapa duniani na ukifa yanaenda na wewe mbinguni. Sawa? Kitu pekee ambacho tutaondoka nacho hapa duniani kwenda nacho mbinguni ni uhusiano ulio kati yangu mimi na wewe na Mungu. Hamna kitu kingine chochote kile. Vingine vyote tunavyopata duniani, sikiza, sio vibaya kutafuta, tunataka tutafute, lakini vitaisha na tutaviacha hapa. Siku moja mwaka 2013 tarehe 12 mwezi wa 12, tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2015 saa 8 usiku, tarehe 13 mwezi wa 12 2015 saa 8 usiku nilishtuka simu ya kakangu inaita. Napokea simu nasema hello, mama amefariki. Nikamwambia what? Sababu hakuwa amelazwa. Hadi aenda kulala nyumbani alikuwa ni mzima. Alishikwa ghafla. Ndani ya nusu saa amefariki. Kwa mara yangu ya kwanza tangu nazaliwa ndipo nilipojua kumbe kuna kufa. Niona watu wanakufa. Na nilikuwa nauzia misiba, lakini nilikuwa sije kujua kwamba kumbe watu wanakufa. Hiyo siku nilipopata taarifa ndio kwa mara yangu ya kwanza kile kifo ambacho tunajua kwamba kuna kufa, ndio kwa kwanza nika experience. Na kuanzia siku hiyo nikaona kwamba hakuna chochote chenye thamani duniani ambacho kinaweza kikashika maisha yako na kukuondoa, kwa sababu kitu pekee ambacho unaondoka nacho ni uhusiano wako na Mungu ulionao, ndio unakaa nao hapa duniani na ndio unaondoka nao mbinguni. Vingine vyote vinabaki. Kwa kitu pekee cha kukilinda kwenye maombi ni uhusiano wako na Mungu, ndio huo ambao Mungu alitamani kuleta kati ya mtu na mwanadamu. Tunaelewana? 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 Kwa hiyo kiwango au undani au ukubwa wa mahusiano wa maongezi yako na Mungu ni sambamba kabisa, au ni matokeo au vinalingana au vinaendana na kiwango cha uhusiano wako wa kihisia kati yako na Mungu. Unapoingia kwenye maombi, namna unavyoongea na Mungu, ule undani wa majibizano, ule undani wa kuomba ni matokeo ya uhusiano wako na Mungu ulionao, vinaenda sambamba. Amina. Sasa angalia kitu ambacho Mungu anatafuta kwenye maisha ya mtu ni mahusiano. Unachojifunza kwenye kazi yako ni cha muhimu sana na cha thamani sana kuliko unachopewa kazini kwako. Unachojifunza kwenye kazini kwako ni cha msingi sana, ni cha muhimu sana na ni cha thamani sana kuliko unachopewa kazini kwako. Amen. Amen. Kwa hiyo unachojifunza, unachojenga, uhusiano wako unaojenga na Mungu kwenye maombi ni wa msingi sana, ni wa thamani sana kuliko unachokipata kutoka kwenye maombi kwa jinsi ya mwili. Amina. Haleluya. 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 Tuenda pamoja. Kwa hiyo unachojifunza kutoka kazini ni cha thamani sana kuliko unachopata kutoka kwenye kazi yako. Kwa hiyo uzoefu, ndio neno uzoefu halikai vizuri. Experience ambayo unaipata kwenye maombi ya kimahusiano yako na Mungu ni ya msingi sana kuliko vile ambavyo Mungu anakupa. Amen. Amen. Kwa hiyo uhusiano wako wa kimapenzi kati yako na Mungu, ule wa kihisia wa ndani ambao unatengeneza kwenye maombi ni mkubwa na ni mzuri sana. Umeacha mbali sana vitu vingine vyote vya mwilini ambavyo Mungu anataka kukupa. Ndio maana haisumbui Mungu anataka kukupa nini. Kinachotakiwa kukusumbua kwenye maisha ni uhusiano wako na Mungu. Sababu kuna kiwango cha uhusiano wako kikifika, Mungu anasema hata kabla hawajaomba nitasikia nami nitajibu. Amen. Amen. Haleluya. Okay. Somea Warumi 8:32.
Warumi 8:32. Biblia inasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Atakosaje kutukirimia na mambo yote? Maana Mungu ametuumba yeye aliye ambaye hakumficha Yesu Kristo, akamtoa Kwa ajili yetu. Kama alimtoa Yesu akafa kwa ajili yetu, anawezaje kutuficha na mambo yote? Anawezaje kushindwa kutukirimia? Anashindaje kutupatia vitu vyote? Kwa hiyo maana yake Mungu yuko tayari kutupatia kila kitu. Kila kitu. Lakini iko hivi. Iko hivi. Mimi hapa naweza kukupa vitu ila sio kila kitu. Sawa? Ila kuna watu naweza nikawapa kila kitu. Sawa? Sawa? Kila baba anaweza akamsaidia mtu kwa vitu, ila watoto wake anawasaidia kwa kila kitu. Sawa? Sawa? Mke au mume anaweza kafanya kwa mtu mwingine baadhi ya mambo, ila kwa mke wake au kwa mume wake anaweza kumfanyia kila kitu. Sawa? Hata kama ametafuta pesa kwa jasho. Juzi kati hapa nilikuwa naongea na mtu mmoja, walikuwa kwa sehemu wanachimba msingi. Akamwita yule jamaa boss, akamwambia sio boss, wewe ni boss, mimi mwenyewe kwangu ni boss. Hapa nahangaika na sururu. Ila nikifika nyumbani watoto wanashangilia kwa sababu wanajua tayari chakula kimefika. Hapa natoka jasho na sururu, lakini nikirudi nyumbani wanajua mahitaji yote yamekamilika. Mtu yule anapiga sururu, jua lote linamwakia pale. Ni kibarua kwa siku anaondoka na shilingi 10,000. Jua limemwakia asubuhi mpaka jioni. Hii 10,000 anapenda ananunua mahitaji ya nyumbani, atanunua chakula, atanunua hiki, atanunua hiki, atapeleka nyumbani kwake. Ni ngumu sana kumwambia atoe 10,000 amsaidie mtu. Sababu ile ameitolea jasho mpaka Mungu kwanza mguse. Na Roho Mtakatifu aseme na moyo wake. Sawa? Ila kwa watoto wake hakimsumbui kwamba kama ameweza kutoa jasho lake kwa ajili ya familia yake, atashindaje kutoa 10,000 kwa ajili ya familia yake? Kama Mungu alimtoa Yesu akafa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yako, anashindwa nini kwa ajili ya vitu vingine tunavyohitaji? Kwa kwenye maombi issue sio kitu ambacho Mungu anakuwa sababu tayari kutupa, lakini issue ni kwamba anatafuta ule uhusiano. Kuna uhusiano ukifika, ukiujenga kati yako na Mungu, mengine yote inakuwa ni swala la muda tu. Anakuwa hawezi kukuzuia sababu gani? Unakuwa umefika kwenye mahusiano yale ya ndani ya kati yako na Mungu. Amina. Amen. Haleluya. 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 Kwa hiyo maombi ni spiritual. Kuna wale watu wanasema kitu kwamba tunaenda workshop. Waga nini? Eh?
Karakana au warsha.
Okay, tutumie neno karakana. Amen. Maombi, kipindi cha maombi, wakati au sehemu ya maombi ni mahali ambapo mtu na Mungu wanakutana ili mtu awe na nature na asili ya kimungu. Ile nature na asili ya kimungu inapandikizwa ndani yake. Amen. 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 Tunasema kwamba ndoa inakutanisha mke na mume, wanakuwa ni mwili mmoja. Lakini kinachomfanya mke na mume wawe mwili mmoja sio baraka za kanisani. Baraka za kanisani ni muhuri. Kinachofanya mke na mume wawe mwili mmoja ni tendo la ndoa. Sawa? Amen. Amen. Kwa kinachomfanya mtu na Mungu awe ni mwili mmoja, kinachoimarisha na kugonga muhuri kwenye mwili mmoja ni kipindi cha maombi, ni workshop, ni karakana ya mbinguni inayomtengeneza mtu awe na asili na nature ya Mungu, afanane na Mungu kuanzia ndani mpaka nje. Tunaelewana? Tunaelewana? Naona kusoma kwenye Kutoka 34 mstari wa 30 hadi 35. Tutasoma, utaandika, utasoma nyumbani kwako. Kutoka 34 mstari wa 30 mpaka 35. Ni Musa alipopanda mlimani kuomba. Aliomba kwa namna ambayo, kwa sababu amekaa kwenye uwepo wa Mungu, akatoka pale amebadilishwa asili ya ndani mpaka nje ikaonekana, kiasi ambacho Biblia inasema uso wake ulikuwa unang'aa, kiasi ambacho wana wa Israeli walikuwa wanashindwa kumtazama usoni. Ilibidi awe anajifunika kitambaa, akitaka kuongea nao anajifunika kitambaa usoni, ndio nasema nao, sababu kuna ile asili ya Mungu imedhihirika kwa namna ambavyo inaonekana mpaka nje, kwa sababu amekaa ndani kwenye uwepo wa Mungu. Amina. Amina. Amen. Kwa hiyo hauwezi ukakaa kimahusiano, sio Kutaka vitu, hauwezi kukaa kimahusiano kwa Mungu halafu ukaondoka bila uwepo wa Mungu. Huwezi ukakaa kwenye uwepo wa Mungu ukaondoka bila ile aura ya Mungu. Siko sio unahitaji ile aura ya Mungu. Kuna kama kifuniko cha kimungu kinakufunika, kinachofanya ufanane na Mungu, uonekane kama Mungu, utembee kama Mungu, uongee kama Mungu. Na mambo mengine yote yana bow down kwako, yanatii upande wako kama vile ambavyo angetii kwa Mungu. Amen. Amen. Hallelujah. You cannot tarry with God and not carry his aura. Hauwezi ukakaa uweponi mwa Mungu, ukatulia na Mungu, halafu usiondoke na uwepo wake. It is impossible, haiwezekani. Hauwezi ukakaa uweponi mwa Mungu halafu usiondoke na uwepo wake. Unapokaa uweponi na Mungu, kwa Mungu lazima uwepo wake uende na wewe. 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 Sababu unapokaa uweponi mwa Mungu, Mungu anakaa katika uwepo wako. Ndivyo ilivyo. Unapokaa uweponi mwa Mungu, Mungu anakaa kwenye uwepo wako. Unapokaa na Mungu, Mungu anakaa na wewe. Ukikaa uweponi mwa Mungu, unapoondoka, hauondoki peke yako, unaondoka pamoja na Mungu. Amen. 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 Haleluya. Kwa hiyo kinachotokea na kinachofanyika kipindi cha maombi ni cha msingi sana kuliko unachopata katika maombi. Kinachotokea, kinachofanyika katika maombi ni cha msingi sana kuliko unachopata kwenye maombi. Kinachofanyika, kinachotokea katika maombi ni cha msingi sana. Unajua sometimes iko hivi. Sometimes unadhani kwa nini Mungu hajamzuia shetani 100% kabisa? Sababu hapana, Mungu anaweza kupiga shetani stop. Kwamba kuanzia leo stop, kwa hiyo usimfuatilie tena. Ila Mungu anajua akipiga stop tunasali vya nini? Utaomba tena vya nini? Anasema sasa saizi ni kula bata tu. Hakuna magonjwa, hakuna vya ajali. Hadi shetani saizi, shetani atafungwa. Hadi Mungu akasema sasa saizi nataka muishi duniani ila muishi kama mbinguni. Saizi. Hamna usali tena. Naambia Mungu wewe subiri tu. Sababu unajua kama shetani hayupo maana dhambi hazipo. Ile kiu ya dhambi inakatika ndani ya mtu. Kwa maana yani hamna kuchokusumbua basi ile kiu yani ile kufikiria dhambi haipo. Hamna vya rushwa, hamna vya nini, hamna vya chochote, hamna vya wizi, yani wewe unaishi kama uko mbinguni. Naambia Mungu tuonane siku nikija. Sawa. Mungu tuonane siku nikija. Sababu sasa sifanyi dhambi, kwa kuja ni automatic. Nikutana sote niko nitakuja tu. Amen. Amen. What happens to you in prayers is greater important than what you get from it. Kwa sababu kule ndipo unapojenga uhusiano wako na Mungu. Amen. Hallelujah. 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 Unajua, jiulize swali, kwa nini Mungu alimuumba mtu? Kwa nini Mungu alikuumba? Kwa nini mimi Mungu aliniumba? Kwa nini Mungu alituumba? Kwa nini Mungu alituumba? Nisome Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26, Biblia inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Unajua kwa mfano na kwa sura yake, maana yake wawe ni natafuta neno zuri la kusema.
Kwa hiyo kwamba Mungu alikuwa anataka kujiduplicate, wawe ni kopi ya mbinguni duniani, wawe ni alama yenye mfanano wa sisi mbinguni na duniani. Anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Nisomee 2:7. Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7 tasoma. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
2:7 inasema kwamba ile Mwanzo sura ya pili inasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, afu mtu akawa nafsi hai. Maana ni Mungu alijichukua mwenyewe akajiingiza ndani ya ile mwili uliokuwa umetengenezwa. Aliachilia pumzi yake, aliamua kujiduplicate, kujizalisha kwa jinsi ya mwili, ili huku duniani iwe ni mwendelezo wa mbinguni duniani, iwe ni mwendelezo wa ufalme mbinguni duniani. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba Mungu azalishe uhusiano wa kihisia, uhusiano wa kimapenzi kati ya mtu na mwanadamu. Ndio maana katika vyote ambavyo Mungu aliviumba, aliumba vingi, aliumba wanyama, akaumba mimea, akaumba na malaika, lakini hakuna kiumbe kingine ambacho kiliumbwa kama Mungu isipokuwa mwanadamu. Na ndio maana malaika hawana uhusiano na wa Mungu wa sisi tulivyo nao sisi. Ni sisi wanadamu peke yetu. Malaika wameumbwa kutumika kwa Mungu. Mwanadamu ameumbwa kuwa na mahusiano na Mungu. Hatujaumbwa kutumika kwa Mungu, tumeumbwa kuwa na mahusiano na Mungu. Utumishi ni kitu cha pili, sio cha kwanza. Unaelewana? Ndio maana kwenye bustani ya Eden, Adamu hakuwa anamtumikia Mungu. Alikuwa ana intimacy relationship na Mungu. Alikuwa ana mahusiano ya kihisia ya ndani kati yake na Mungu. Hakuwa anatumika upande wa Mungu, alikuwa ana uhusiano wa ndani na Mungu. Naona Biblia inasema Mungu alikuwa anaingia kwenye bustani ya Eden, wanapiga story, wanaongea, wana mahusiano ya kimaongezi mpaka dhambi ilipoingia. Kwa utumishi wa Mungu umekuja baadaye baada ya dhambi kuingia. Lakini mapenzi na makusudi ya Mungu ya kwanza hayakuwa kumtumikia Mungu, yalikuwa kuwa na mahusiano na Mungu. Ndio maana utumishi wa Mungu sio kitu cha kwanza kwenye maisha yetu. Cha kwanza ni uhusiano wetu na Mungu tulionao. Kwa cha kulinda sio kumtumikia Mungu, cha kulinda ni uhusiano wako na Mungu. Amina. Amina. Utumishi ni automatic tu, ni kitu cha pili. Kwa Mungu hathamini utumishi wa mtu, anathamini uhusiano wake alionao kwa mtu. Amina. Kwa haijalishi mtu ametumiwa na Mungu kiasi gani, haijalishi mtu anamtumikia Mungu kiasi gani, lakini anacholinda na anachothamini Mungu ni uhusiano wake alionao na mtu huyo, sio utumishi alionao na mtu huyo, ni uhusiano alionao na mtu huyo. Tunaelewana? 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 Mungu alikusudia mbinguni iwe duniani, heaven on earth. Mbingu ndio mtu, watu wa experience wakae na Mungu hapa, tukae na Mungu hapa, tukae na Mungu hapa, tuhusiane na Mungu, tuna mahusiano ya kihisia na Mungu hapa hapa. Amen. Hiyo ndio sababu ya Mungu kumuumba mtu. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye ile Waebrania sura ya 2 kwamba malaika ni wadogo kwa Mungu. Malaika ni wadogo kwetu pia. Ukimchukua mwanadamu na malaika, mwanadamu yuko juu ya malaika. Na ndio Biblia inasema kwamba hata siku ya mwisho wanadamu watahukumu malaika. Sawa? Na ndio maana malaika akiasi mbinguni hana msamaha, hajapewa nafasi ya kuomba msamaha, ile mwanadamu amepewa. Hajaishi kufanya dhambi ngapi? Ukiomba msamaha unakubalika, lakini malaika akifanya dhambi moja kwa moja. Kwani kwa sababu tulivyoumbwa, Mungu ana kiu ya mahusiano kati ya mtu na yeye. Amina. Amen. Ndio maana mtu akinikasirisha naweza nikaamua nikakata mahusiano naye na nisimtafute tena, watu tusiwasiliane tena. Lakini mtoto wangu akinikasirisha tunaonyana na maisha yanaendelea. Kwa sababu kati yangu naye kuna uhusiano wa kihisia uliopo. Amina. Amina. Kwa hiyo kiu ya Mungu, furaha ya Mungu, matamanio ya Mungu ya kwanza kwa mwanadamu ni kuona uhusiano wake na yeye unakuwa ndani ya moyo wa mtu siku baada ya siku, siku baada ya siku.
Siku baada ya siku. Sasa angalia, uhusiano unapojenga uhusiano wako na Mungu kwenye maombi, utu wako na uwewe mwenyewe jinsi ulivyo unakubalika mbele za Mungu. Na ukikubalika mbele za Mungu, maombi yako yanaweza kukataliwa mbele za Mungu. Amina. Amina. Amen. Mara tu utu wako au uwewe mwenyewe unapokubalika mbele za Mungu, maombi yako hayawezi kukataliwa mbele za Mungu. Once your person is accepted, your petition cannot be rejected. Utu wako, uwewe wako, wewe mwenyewe unapokubalika mbele za Mungu, maombi yako hayawezi kukataliwa. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Unajua mfano leo hii, ngoja nimtolee mfano Ajuna. Ajuna hajaolewa. Mfano huyo alika pembeni yako nani? Elisha. Sawa? Elisha hajaoa. Saizi ukimwambia Elisha naomba 1000, sasa akakuangalia anasema sikupi. Sababu una walezi wako na wazazi wako na watu wanaokaa nao. Anaambia unataka 1000 hiyo. Kaambia Mama Bless akupe 1000, maana ndio mzazi wako hapa. Sawa? Ila siku akaja kwako kukuchumbia. Alafu ikatokea bahati nzuri, sio bahati mbaya, ikatokea bahati nzuri ukamkubali. Mkaingia kwenye mahusiano. Mmeingia kwenye mahusiano yale ya kihisia. Kiasi ambacho kabla hujamwambia naomba 1000, atakupa 5000. Sawa? Na akigundua tu kwamba una uhitaji wa kitu, akigundua una uhitaji wa kitu, kama alikuwa na 5000 ya kula, anajua una uhitaji wa kitu, atachukua 5000 atakupa, afu atapiga deshi. Sababu umeingia kwenye mahusiano ya kihisia. Alikunyima buku, alikunyima shilingi 1000. Leo hii anaamua kujipa deshi ya chakula asile, lakini akupe. Kwa sababu umeingia kwenye mahusiano. Kwa sababu utu wako unapokubalika kwake, hawezi kukataa ombi lako. Amina. Tunaelewana? Kwa hiyo kitu cha msingi na cha muhimu, unapoingia kwenye maombi, kusudio lako la kwanza na fikra yako iwe ni kujenga na kuimarisha na kukuza uhusiano wako wa kihisia na Mungu kuliko kitu kingine chochote kile. Maana yake unajenga uhusiano wako na Mungu kwenye kwake yeye, sio kwenye vitu anavyokupa. Kiasi ambacho akupe asikupe bado hakimbadilishi Mungu ndani yako kuwa Mungu. Hakiondoi uhusiano wako na Mungu, hakiondoi kusudi lako kwa Mungu, hakiondoi kiu yako kwa Mungu, akupe au asikupe. Amen. Amen. Haleluya. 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 Kwa hiyo mahitaji yetu kwa Mungu hayatatimizwa mpaka kwanza tumekutana na mtu wa mahitaji. Amen. Mahitaji yetu kwa Mungu hayatatimizwa mpaka kwanza umekutana na mtu wa mahitaji. Ndio unapoenda kwenye maombi una mahitaji yako, okay, una mahitaji yako. Wengine ukienda kwenye maombi, watu ni moja kwa Baba, nina moja mbili tatu nifanyie. Kuna namna kwanza unaweza kutengeneza mahusiano. Baba yetu, tunakushukuru, tunakupenda, unamsifu pale. Sasa na viongozi unamsifu sifu kwanza, anakupa na kacheo. Na Mungu ndivyo hivyo. Unajua principle ni unajua mwanadamu anapenda kusifiwa sababu mwanadamu anapenda kusifiwa kwa sababu Mungu mwenyewe, Mungu kwa asili ya Mungu, Mungu mwenyewe anapenda kusifiwa. Anasema mimi ni Mungu ninayependa sifa. Sawa? Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, sitashare utukufu wangu na mwingine. Kwa hiyo ukitaka kuchukua utukufu wa Mungu, Mungu anaingia kati, anakuadhibu kwa sababu anapenda sifa. Sawa? Kwa ndio maana unapoenda mbele za Mungu kwanza unatengeneza mahusiano yako na Mungu. Ndio maana wanafunzi kumwambia yeye, Bwana tufundishe kusali. Yesu akamwambia mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maana unamsifu kwanza, unamtukuza, unamuinua. Ndio maana kanisani kabla tuanze ibada tuanza kwanza na Praise and worship inaingia pale, inamsifu Mungu, tunamsifu Mungu, tunamtukuza Mungu, tunamwabudu Mungu. Maana unajenga uhusiano wako na Mungu, unaimarisha uhusiano wako na Mungu. Na kadri unavyofanya hivyo, unazidi kufanya kuwa mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahitaji yako hayatapatikana mpaka kwanza umekutana na mtu wa mahitaji. Amen. Amen. Our needs remains unmet until we meet with the meter of our needs. Sio? Mahitaji yetu tunayoyahitaji hatutayapata mpaka kwanza tumekutana na yule mtu ambaye anaweza kututimizia yale tunayohitaji. Amina. Until we meet with the meter of needs, our needs will remain unmet. Amen. Hallelujah. Mbona nicheka? Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo kiu yako ya kwanza iwe ni kujenga uhusiano wako na Mungu. Amen. Amen. Jenga uhusiano wako na Mungu kwanza. Jenga uhusiano wako na Mungu kwanza. Sasa sijasema kwamba kuomba vitu ni dhambi, sio dhambi. Unaweza kuomba vitu na mbinguni tunaenda. Na lazima tuombe, sababu usipoomba upate. Lakini kadri tunavyozidi kukua katika Kristo, anasema kabla hamjaomba nitasikia nami nitajibu. Kabla hawajaomba nitasikia nami nitajibu. Kwa Mungu atatusikia na Mungu atatujibu. Na unapofungua kinywa kuomba, Mungu anajibu. Ndio maana kiu yako ya kwanza iwe kwenye kujenga uhusiano wako na Mungu, kiasi ambacho Mungu asipokupa vitu ambavyo unamuomba bado atabaki kuwa Mungu kwako. Amen. Siri pekee ambayo ilimfanya Ayubu akafanikiwa kuliko alifanikiwa ulikuwa ni uhusiano wake na Mungu uliopo, kiasi ambacho hapakuwepo mtu wa kumnyang'anya ule uhusiano. Aliposimama watu wote Biblia inasema marafiki zake wale wanne wakamnyosha kidole, wakamwambia unapitia haya magumu, mlaani Mungu wako ili ufe uachane na hayo magumu. Akasema hicho kitu siwezi kufanya. Hadi mke wake akamgeuka akamwambia wewe unafanya kitu gani? Laani Mungu ufe. Biblia inasema kwamba Ayubu alipita katika mambo yote, lakini hakuwa na dhambi. Biblia inasema hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Maana alibaki amemshikilia Mungu wake. Kwake yeye uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni wa msingi kuliko vitu vingine vyovyote. Angalia kitu kilichokuja kutokea. Mungu alimpa maradufu. Mungu alimpa maradufu. Uimara wa Ibrahim haukufichwa kwenye vitu ambavyo Mungu amempa Ibrahim. Ulifichwa kwenye uhusiano wa Mungu na Ibrahim, kiasi ambacho Mungu akamwita Ibrahim rafiki, na Mungu na Ibrahim akamwita Mungu rafiki, kiasi ambacho ile Mwanzo sura ya 22 alipomwambia Ibrahim, mchukue mwanao Isaka, Biblia inasema mwanao wa pekee umpendaye ukanitolee sadaka. Ibrahim alikaa akaangalia, akasema kwa uhusiano wangu na Mungu nilionao, kwa urafiki, zile hisia za ndani, niko tayari kutoa kile kitu changu cha ndani zaidi ambacho ni mtoto wangu ninayempenda. Biblia inasema asubuhi na mapema Ibrahim akainuka, akamchukua Isaka, akatembea naye safari ya siku kwenda kumtoa sadaka, akataka kumchinja. Alipotaka kumchinja, Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahim, usimnyoshee mwanao Isaka mkono. Anasema sasa nimejua ya kwamba unanicha, kukubariki nitakubariki na kuzidisha nitakuzidisha. Akambariki zaidi. Akambariki zaidi. Sasa angalia, Ibrahim ameshabarikiwa kitambo, tangu Mwanzo 12 ashabarikiwa, ashapewa vitu, ashakuwa ni tajiri. Sawa? Kwenye Mwanzo sura ya 14 alichukua watu vijana 300. Alikuwa na jeshi la kwake. Biblia inasema vijana 300 waliozaliwa nyumbani kwake. Maana alikuwa na watu kama jeshi. Wale watu wakaoa, wakakaa pale kwake, anawalisha, anawatunza, wakazaliana kiasi ambacho wakawa na vijana wengine 300. Kwa akaacha jeshi nyumbani kwake, anachukua vijana wengine 300 wakaenda kupigana vita. Akawapiga wale wafalme watano walienda kupigana Sodoma na Gomora, wakamteka Lutu na mke wake na watoto wake na mali zake, akawanyang'anya kila kitu. Kwa hiyo ni Mwanzo 14, alikuwa tayari ni mtu mkubwa, ni tajiri. Kumbuka Mwanzo 13 alitengana na Lutu kwa sababu ya mali nyingi, ardhi haikuwatosha. Lakini Mwanzo 22 Mungu anamwambia Ibrahim, kama ni baraka ulikuwa hujaziona, hiki kiwango cha baraka ulichonacho kwangu mimi ni kama tone la maji kwenye bahari, hujakiona bado. Sasa ndio nasema hivi, Kwa sababu nimepima urafiki wangu na wewe ni mkubwa. Sasa nasema kubariki, nitakubariki. Maana ni zile baraka za kwanza sio kitu kwangu. Kuna nyingine zimefichwa ambazo ni kubwa kuliko zinazoziona sasa hizi. Sasa kubariki nitakubariki, sema na kuzidisha nitakuzidisha. Kwa hiyo hapo ulipo, saizi ulipo, hata kitu uridhike. Kadri unapokuza uhusiano wako na Mungu, ndivyo ambavyo milango mingine inafunguka mikubwa zaidi ya hapo ambapo uko saizi. Na Mungu anakuza uhusiano wako na wewe, na anakuza baraka zake kwako, na anaachilia vitu vingine kwako. Kwa hiyo vitu ambavyo unapata kwako kwa watu wako Mungu si vya msingi kuliko uhusiano wako na Mungu. Kiasi ambacho Ibrahim aliona kumpata Isaka sio msingi sana kuliko kutunza uhusiano wake na Mungu. Kwa akasema niko tayari nimpoteze Isaka, lakini nisimpoteze Mungu. Ndio maana ile Mwanzo 39 ya Yusufu akamwambia Potifa, nifanyeje dhambi hii kubwa nimkose Mungu wangu? Aliahidiwa vitu vingi, amependwa na mke wa bosi wake aliyekuwa ni jemedali mkuu wa jeshi la Farao. Yusufu akasema haijalishi umenipa ahadi gani, niko tayari nisipoteze, lakini sio kumkosa, kwa sababu anasema nitendeje dhambi hii kubwa nimkose Mungu wangu? Hakusema nimkosee, alisema nimkose. Alijua nikimpoteza Mungu nimepoteza kila kitu, lakini nikimpata Mungu nimepata kila kitu. Kwa akalinda uhusiano wake na Mungu kuliko kulinda vitu alivyokuwa navyo. Na kitu gani kilitokea? Mungu akampandisha juu, akapata vyote ambavyo Potifa alimwahidi na zaidi ya vile akavipata. Haleluya. Haleluya. Ndicho kitu kilichotokea kwa Daniel. Daniel sura ya 6. Walitaka kumkatisha Daniel asimwabudu Mungu. Mfalme akaweka sheria, siku 30 hakuna kuabudu kwa Mungu yote yule, hamna kufanya maombi. Biblia inasema Daniel akaenda akafungua milango, akaomba kwa sauti kuelekea Yerusalemu. Wakamkamata, wakataka kwenye tundu la simba. Biblia inasemaje? Mungu akatuma malaika wakafunga makao na simba. Asubuhi mfalme anamuita, Daniel, Mungu wako ameweza kukuokoa. Akasema ndio mfalme, sababu sikuonekana. Akasema kwako mfalme sikuwa na kosa wala kwa Mungu, sababu nilikuwa mwaminifu kwa Mungu na nilikuwa mwaminifu kwako mfalme. Biblia inasemaje? Daniel akapandishwa juu, akapewa cheo baada ya mfalme. Alitunza uhusiano wake na Mungu, alikataa kupoteza uhusiano wake na Mungu. Kitu kikubwa kwenye maisha yako, tunza uhusiano wako na Mungu, kwa sababu mahitaji yetu, kiu zetu, mipango yetu na malengo tulionayo hayatatimizwa mpaka kwanza tumekutana na mtimizaji wa malengo yetu, na mtimizaji wa mipango yetu, na mtimizaji wa mahitaji yetu. Mungu awabariki sana. Mpigie Yesu makofi na mwambie Mungu asante kwa ajili ya somo. Haleluya. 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 Mungu awabariki. Karibu kiongozi, tuendelee kwa kitu kinachofuata.